Nilikuwa naogopa kabisa kukutana naye. Sasa siku fulani akawa anapiga simu, yani anasema, yani nionane naye leo, nionane naye leo, iwe isiwe.
Ndio.
Na mimi nikasema wapi, siwezi kabisa, yani kukutana naye.
Umeona nguvu? Unaiona dhambi ilivyo na nguvu?
Nikasema siwezi nikakutana naye.
Dhambi ilivyo na nguvu. Ndio.
Sasa nikasema hapa ni mtime, nifanye juu chini. Shetani alikuwa ananielekeza, ananipa maelekezo, na mimi sikujua ni shetani. Nilikuwa naenda, yani nikasema hapa ngoja ni mtaimu yeye. Kuna kitu ambacho alikuwa na shetani, ni mtaimu baba.
Unitaimu mimi. Yaani unitaimu mimi baba. We.
Hata tukikutana naye niwe tayari.
Una pisi nyingine.
Lakini Mungu alivyo ajabu, kesho yake baba akawa amepiga simu kwa mama, tulikuwa tunaenda kazini huo muda. Wanaongea naye, mi nipo kimya. Wakiwa wanazidi kuongea naye, akamwambia Elifazi, huyu hapa ongea naye. Nilikuwa nimesema wewe usimwambie mama kuwa nipo. Akasema huyu hapa. Akasema we chukua simu ongea naye, ndo kupona huko. Nikawa sina jinsi, nikawa nachukua. Nilivyo tu ongea na baba, akasema naomba tuonane, utakuja ibadani? Nikasema ndio, nitakuja. Nilivyoongea naye nikawa angalau nimepata amani kwamba hapa lazima niende. Maana nilivyosikia tu sauti ya baba nikapata uponyaji.
Amen.
Nikasema nitaenda.
Amen.
Maana nilikosa kabisa amani, nilikuwa sina raha kabisa. Mawazo ndo yanakuwa mengi zaidi, ila nashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Nashukuru kusimama tena. Pia nashukuru kanisa kwa kuwa mmenisamehe na nimeona upendo wenu kwangu. Mungu azidi kuwabariki kwa maombi yenu pia.
Amen. Amen.
Amina, na Mungu awabariki.
Amen. Amina. Jamani, inuka mahali ulipo, utanifuatisha maneno haya, utanifuatisha.